Hello, na mimi nitakuwa poa kabisa. This is jimmyjah from Cmx Trading. Na leo nimekuja kwenye kipengele cha question and answer ambapo nitakuwa najibu maswali kwa ufupi, swali la mdau yoyote ambaye atakuwa anauliza inbox, maybe ataniuliza kwa njia ya WhatsApp, atatuuliza kwa njia ya Instagram, atatuuliza kwa njia ya Telegram. Kama utaona inafaa na tutakuwa tujafundisha bado hicho kitu, basi tutakuwa tunakuja kuelezea kwa ufupi kwa ajili ya faida ya wengine. So tuko na mdau wetu mmoja au tuko na mdau mwenzetu mmoja ambaye ameuliza hili swali hapa. Swali lake linasema ya kwamba za kazi kaka, nataka kununua Dogecoin kwa lengo la hold for future, maanisha sawa eh? Naomba nisaidie mwongozo, nina account Binance tayari. Okay. So mimi nimuuliza swali moja simple la kwamba una USDT tayari kwenye account yako, akasema hapana, lakini ninaweza kuzipata anytime soon. Sababu ya kumuuliza hili swali inatokana na sababu kuu mbili. Number one, hili swali kwa mtu ambaye hana account nitaanza kumuuliza okay, unataka kununua coin ambayo umeisema una account? Atakaposema sina account, basi kwenye kila video yetu hapo chini tunakuwa tunaweka link za kuweza kufungua account yako, kama itakuwa ni ya Binance, kama itakuwa ni ya exchange nyingine, au kama itakuwa ya DEX, basi utakuwa unaweza kufungua. The moment umefungua account yako, mfano Binance, yeye amesema tayari anayo. Process number 2 ni ku deposit mtaji wake, na ndio swala ambalo nilikuwa nimemuuliza, una USDT tayari, kwamba USDT ndo kama mtaji. So mfano kwenye account yangu ya mfano nimeweza ku deposit dola 100 hapa kama unavyoweza kuona. Kwa wewe sasa itategemea na mtaji wako. Unaweza kuwa na dola 100, unaweza kuwa na dola 1000, unaweza kuwa na dola 500, na pia unaweza kuwa una amount ambayo sio yote unataka kuspend kununua. Mfano mzuri, labda inawezekana ukawa una dola 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, alafu unataka kununua doji za dola 100, dola 50, yote ni sawa. Sasa kuna kitu kimoja pia. Inawezekana katika kudeposit pesa yako ikakaa kwenye wallet inajulikana kwa jina la funding hapa. Hapo palipoandikwa funding. Kwa kama itakuwa iko hapa, jukumu lako itakuwa lazima uhakikishe pesa yako iko kwenye spot market ambapo ni hapa. Sasa kama itakuwa pesa yako bado iko kwenye funding account, either future market, either I mean future account, either wallet nyingine yote kati ya hizi hapa juu, basi tuassume iko kwenye funding. Number one, tuassume mtu aliokudepositia pesa yako ilikuwa imeingia kwenye funding. Okay. Let me search. Okay, ni spot. Tuassume kitu kimoja simple tu kwamba USDT. Okay, tuassume ya kwamba mtu alikuwa amekudepositia pesa lakini unataka kwenda kubuy, pesa yako inakuwa ukitaka kwenda ukija kwenye spot wallet kunakuwa kuna zero zero. Kwa kama kunakuwa kuna zero zero, maana hata ukienda kubuy utaambiwa huna balance. Sasa utakuja kushangaa how come nina balance alafu naambiwa siwezi kubuy. Simply ni kwamba pesa yako itakuwa ilikuwa kwenye wallet nyingine. Mfano tuassume ilikuwa iko kwenye funding wallet ambapo ni hapa. Kwa kama pesa yako ilikuwa kwenye funding wallet baada ya mtu kukudepositia agent yako, utakachotakiwa kufanya cha kwanza uta click hapa transfer. Ukisha click transfer, then utachagua nataka transfer kutoka funding kwenda spot. Sasa hapa kuna option ya kubadilisha kufilter, unaweza ukachagua hapo click na change. Kama hapa nime click mara ya kwanza ilikuwa hivi, hapa nime click imechange, inatoka kwenye funding kwenda kwenye spot. Utaandika amount. Sasa inawezekana zilikuwa 1000, inawezekana zilikuwa mfano hapa kuna 100, unaweza kaandika 50, unaweza kaandika 5000, unaweza kaandika yenye amount, au unaweza ukachagua maximum hapa kwa ajili ya kutransfer zote. Baada ya kutransfer, ukiwa succeed, then utakapoenda kwenye akaunti yako ya spot utaweza kuona pesa yako imesoma. Sasa tuassume ulishafanikiwa kupita vipengele vyote hivi na pesa yako iko hapa. Na je, nataka nielezee kitu kimoja simple kwa sekunde kadhaa. Ni wakati gani pesa yako inaweza kuwa imekaa? Ni wakati gani pesa yako inaweza kuwa inaenda kwenye future account? I mean kwenye funding account, kwenye funding wallet ambapo ni hapa. Pesa yako inaenda kwenye funding wallet endapo mtu alikudepositia kwa njia ya email. Kwenye kudeposit pesa Binance, kama pesa inatoka Binance kwa Binance au kama kwenye exchange yote, kama ni internal transfer ndani ya exchange husika, mtu anaweza kutransfer pesa ikaja kwako kupitia ID, anaweza kutransfer kupitia email. Yeah. Kwa mtu sometimes Anakuuliza unataka kudeposit hapo, unaambia Binance, anakwambia nipe email yako. Ukimpa email yako akikudepositia hizi pesa zinakuja kukaa kwenye funding wallet. Aidha akikudepositia kwa njia ya ID pia zinakuja kwenye funding wallet. Kwa hiyo utakapotaka kwenda kubuy itakugomea. Fanya process inaelekeza hapo nyuma ya kutransfer kwanza. So huu jamaa tuassume tayari pesa yake imeshafanikiwa kukaa kwenye spot account. Sasa anataka kwenda kubuy ambayo inasoma hapa. Ameuliza kwenye kesi ya Doge. Sasa utabaki home. Baada ya kubaki home, hatua ya kwanza utaenda utaklik kwenye markets. Imeandikwa markets, manake ni nyingi. Yes, hapa watu wengi sana panawachanganya. Baada ya kufungua kwenye market, hakikisha uko kwenye spot, hakikisha uko kwenye spot market. Na mfano kama ulikuwa uko kwenye future, hizo ulikuwa kwingine kokote kule, basi unatakiwa kuclick kwenye market ya spot. Baada ya kuclick kwenye market ya spot, kwa kesi ya jamaa yeye ameuliza as if kwamba anataka kubuy Doge. Kwa baadaye hapa juu kuna sehemu ya kusearch hapa, utakuja uta click then uta search. Kwa kesi yake tuassume ata search Doge. Akisha search Doge, Doge itakuwa imefika hapa. Pia hakikisha uko kwenye market ya spot. Mfano ikiwa kwenye future hapa au utaweza kubuy kama spot, sawa eh? Na utakapotaka kutrade itakugomea, itakwambia insufficient balance kwa sababu kwenye future yako nitashumu una balance. Sasa kwa spot maana yake unabaki hapa kwenye spot. Hii ndo Doge yako, una click. The moment ume click inakuja inafunguka. Ikishafunguka, hii ni chart yake na hizi ni time frame. Kuna dakika 15, kuna 1 hour, kuna masaa 4, kuna 1 day. Hii inakusaidia kuweza kuona Doge imetembea kwa ukubwa gani. Doge imetembea kwa ukubwa gani. Okay, mimi natoa maelekezo, nitashumu kwamba huyu jamaa anataka kubuy hapa kwa sababu anaamini akibuy hapa itazidi kupanda. Lakini from my side naona kabisa Doge imesha pump sana kwa wiki kadhaa, kwa wiki mbili hizi kutoka huku chini imepanda kwa asilimia kama 400 500 mpaka sasa. So I don't know. Acha nifundishe ambacho nimeulizwa. So baadaye by default inakaa dakika 15 ambayo ni hapa. Sasa na watu wengine pia akifungua kwa mara ya kwanza chart yake inakuwa inakaa kwenye line, inakuwa inakaa kwenye line. Mfano mzuri inakuwa inakaa kwenye line. So utakapochagua time frame inakuwa inakaa hivi. Kwa mara ya kwanza unapokuwa mtu mpya kabisa sokoni, chart yako inakuwa inakaa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kuclick hizi time frame hapa, kama dakika 15 basi utaanza kupata hizi candlestick. Yeah. Sasa twende tunarudia pale pale tena, umeshafungua. Nitaanza upya kwa dakika moja. Tuassume huyu mtu alikuwa yuko hapa home, ata click markets again. Akisha click markets, atakisha iko kwenye spot markets, nitaenda faster faster, then ata search Doge USDT. Itakapokuwa imefunguka Doge USDT, ata click. The moment ame click, then ata click kwenye buy. Akisha click kwenye buy, hapa inakuonyesha available USDT ulizonazo. Kumbuka tuliweka 100, zinaonekana 100 hapa. Sawa eh? Kwa kuwa zinaonekana 100 hapa, hatua ambayo inakuja kufuatia utatakiwa kuandika amount ya USDT ambayo unataka kuspend. Either una option mbili, unaweza uka drag inakuwa ina count hapa chini kama ambavyo unaweza kuona. The best option, the best way ni kuweza kuandika pia. Unaweza ukaandika mfano kama vile dola 50. Ukiandika dola 50 mfano, utakapo click buy utafanikiwa kupata. Mfano hapa nikiclick buy natakiwa nipate hizi Doge zangu, na nimeshafanikiwa kupata hizi Doge. Nimeshafanikiwa kubuy. You understand? Utajuaje kama umebuy? Hapa umebuy. Utakapo click kwenye sell utafanikiwa kuona amount yako ya Doge ambazo ni hizi. Kwamba tuassume ulibuy katika price ya sasa, alafu baadaye Doge imepanda, tuseme imefika mpaka dola imepanda sasa. Okay, tuishie hapa kwanza. Baadaye atakapoenda kwenye wallet, utakaporudi kwenye wallet, miongoni mwa asset zako utafanikiwa kuiona Doge yako, na pia itakuwa inakuonyesha change in price kama ambavyo unaweza kuona hapa. Nina USDT zilizobakia 50, lakini pia nina Doge zangu zenye thamani ya dola 49, almost kama 50. You understand? Sasa kwa hiyo ina maana kwenye portfolio yako utakuwa umefanikiwa kupata, utakuwa unamiliki hizi coin. Kama utakuwa unataka kununua let's say kama ni Shiba, aidha coin nyingine au Pepe, utarudi pale pale home, utaenda vile vile pia kwenye market. Then ukishaenda kwenye market, utakisha uko spot vile vile, utasearch let's say hapa ni Pepe. Ukisha search Pepe, itakuwa imefunguka hapa, utai click. Sawa, labda unataka kubuy za dola 20, uta click neno buy. After click buy, utakuja utaandika hapa dola 20, then utakuja uta click buy.
You understand? Utaklik buy. Utakapo click buy utatakiwa kuwa umefanikiwa kupata. Sasa utakapotakiwa umeenda kwenye akaunti yako au uioni Pepe wakati ulibuy, jibu simple ni kwamba utakaporudi market na kusearch tena Pepe, ina maana kwamba jibu simple ni kwamba hii Pepe yako ulipobuy haikufanikiwa kubuy, imekaa kwenye open order. Kama unavyoweza kuona hapa kuna open order size imetengenezeka. You understand? Kuna open order imetengenezeka hapa. Kwa hiyo una option ya kusubiria au unaweza uka cancel. Sasa kwa nini imekaa kwenye open order? Imekaa kwenye open order kwa sababu nataka niende kwenye chart nionyeshe kitu kimoja. Na hichi kitu ni kitu cha muhimu sana. Tuassume saizi Pepe, nataka niende kwenye time frame ya 1 hour. Iko hapa juu. Alafu wewe iko dola 0.0013. Wewe unasema hapana, mimi itakapofika 0.001 ambapo ni hapa ndo nataka ni buy sasa. You understand? Hapa manake utakuwa unataka kubuy in lower price than price iliyoko sokoni. Hapa this time nafundisha namna ya kutengeneza open order sasa. Sawa? Hapa jibu lake ni kwamba utakuwa unataka kubuy kwenye price ya chini kuliko bei iliyoko sokoni. Kwa hiyo automatically order yako itakaa kwenye open order. Itakaa kwenye open order. You understand? Mfano sasa nataka nirudie process hii ya saizi. Labda tuassume mimi sasa nataka ni buy kwenye 0.0001, nataka itakaposhuka ndio niweze kubuy. Kwanza ngoja niweze kucancel hii order. Sasa nitakapofika sokoni saizi sito buy katika current price, nita edit price hapa. Kama unavyoweza kuona current price ni hii. Nitaenda kwenye, nitaandika price ambayo mimi na wish kubuy. Then nitakuja nitaandika dola zangu 20. Nitakapoandika dola 20, hii haitoingia sokoni kwa sababu wauzaji wanauza bei juu kuliko bei ambayo mimi nataka ni buy. Maana yake nataka kubuy kwenye bei ya chini kuliko bei ya market. Kwa automatically hii order haitoingia sokoni, itakuwa imekaa kwenye open order. Kwa kuwa imekaa kwenye open order, process ambayo nitaenda kufanya nyingine sasa, nataka niwaonyeshe order yangu mtaiona wapi. Ukiklik hapa utafanikiwa kuona, sorry. Okay. Ukiklik hapa, nilikuwa chat yangu ilikuwa imekimbia kidogo. Okay, ukiklik hapa nataka ni zoom in, ni zoom out, utafanikiwa kuona kwamba order yangu iko huko chini. Nimetengeneza limit order huko chini. Kwa the moment market itakaposhuka na kufikia hapa, mimi nitafanikiwa kuingia sokoni. Kwa this is the best idea kutokimbizana na soko. Kama unataka kutengeneza portfolio, it's better ukaangalia price ambayo ni nzuri, ukaamua kuja kubuy, ukaseti order yako pale. Inaweza kakaa 1 week, market always ina fluctuate. Either inaweza kakaa siku mbili, inaweza kakaa masaa kadhaa ikafanikiwa kuhit ile price, then ukafanikiwa kupata. Au kama unataka kubuy saa hizi hutaki kuachwa na trend, ni idea nzuri pia. Sababu sometimes unaweza ukaweka open order yako chini, market isikubali pia kushuka kule, ukajikuta umeachwa na soko pia. Kwa hiyo sasa hapo sitaki kueleza sana kwa sababu itadepend na analysis zako, ila nimetaka kuelezea muweze kuelewa hichi kitu pia. Itakapotokea umebuy alafu kule uone token ambazo umebuy. So hapa ndipo unapofanikiwa kuona, hapa ndipo utakapofanikiwa kuona order yako, utakapofanikiwa kuona order yako. Sasa kwa wewe ambaye huoni order, kwa wewe ambaye huoni order, utaklik hapa kwenye setting, then kuna vitu vitatu hapa. Kuna sehemu ya open order. Mtu wa kawaida umeona hapa order inakuwa haionekani, itakuwa kama hivi. Then utakachotakiwa kufanya, utatakiwa click hapa kwenye setting, then utaklik open order, na mimi nimechagua open order ziweze kuonekana, order history iweze kuonekana. Yes, ndicho ambacho nimekiseti kama unafanikiwa kuona hapa. Kwa hiyo ukiweka open order iweze kuonekana, utakuwa unafanikiwa kuona kama hivi. So once again naenda cancel kwa sababu sina mpango wa kununua Pepe. Nimeshaelezea kwenye Doge namna ya kununua and there we are. Sasa tuassume sasa ulikuwa uko kwenye open order, unataka ucancel uweke order nyingine au unataka ucancel either vinginevyo. Hapa kuna option mbili, unaweza uka click, unaweza uka cancel order moja moja. Tuassume kuna order hapa ya Pepe na order nyingine, let's say nataka ni buy BNB. BNB size iko juu sana, imepanda iko dola 600. Tuseme mimi nataka ni buy, tuseme mimi sitaki kubuy 600, nataka ni buy, let's say nataka ni buy itakapofanikiwa kufika tena hata kama kwenye 550. Then hapa nitaenda kwenye buy USD, BNB nitaandika 550, then nitachagua dola zangu 20 tena. Lazima kisha hapa kwenye available balance pia kuna balance, nitachagua 20. Sasa hadi saizi hapa nina open order mbili kama unavyoweza kuona. Kwenye ku cancel ina option mbili. Naweza nika cancel all au nika cancel moja moja, kwa sababu kuna muda inaweza kutokea unataka cancel order zako zote, au kuna muda inaweza katokea unataka cancel order moja moja. Sasa kama unataka cancel order zako zote utaklik hapa kwenye cancel all. Kama moja moja utaklik kwenye cancel moja moja. Mfano unaweza cancel order ya Pepe.
Pap, nimefanikiwa kuicancel. Kwa nini? Sasa advantage ya kucancel order ni nini? Okay, ngoja ni assume kama nataka ni cancel all. Kama unavyoona hapo order zangu zote zinakuwa cancelled kwenye upande wa spot market. Sasa kwa nini unatakiwa kucancel order zako kipindi ambacho hii itakusaidia wakati ambapo una hizi USDT zinasoma dola 50. Kumbuka hata ukiweka order ya kubuy let's say Pepe, hata ukiweka order ya kubuy BNB, mfano BNB nataka ni buy kwa ile dola 550 again, 550 alafu dola zangu 20, sawa eh? Hizi pesa kwa kuwa sijafanikiwa kupata BNB huku zitasoma kama USDT bado, ila zitakaposoma USDT baadaye nitakapotaka ku withdraw zile 20 sitofanikiwa kuzi withdraw. Mfano hapa zinasoma 50, nikitaka kwenda ku withdraw nikiclick hapa withdraw, sawa, labda nataka mtumie kwa njia ya wallet. Hapa maximum amount itasoma 30. Kwa nini? Kwa sababu zile 20 zingine bado ziko kwenye open order. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ili niweze kufanikiwa kuzi access pesa zangu zote tena, labda nataka nikatrade future, labda nataka nizitoe, natakiwa kwanza niwe tena kule kule kwenye sehemu ya kubuy niweze ku cancel hizi order zote, either niweze ku cancel order husika. Alafu nitakapoenda saizi kwenye wallet yangu zitakaposoma 50, hata kama nitataka ku withdraw, nitakapo click na click kwenda ku withdraw hapa, saizi ya balance itafanikiwa kusoma. Kwa hiyo hichi kitu pia nimeona nikielezea kwa sababu watu wengi wanakuwa wana haso sana. Utasikia Jimmy, nina hela lakini nataka nitoe sizioni, kumbe zile hela ziko kwenye open order. Understand? Sasa kama ziko kwenye open order unakuwa huwezi ku withdraw. Kumbuka pia huwezi ku withdraw pesa ambayo iko kwenye future market, pesa ambayo iko kwenye margin market, pesa ambayo iko kwenye copy trading, pesa yote ili uweze ku withdraw lazima kwanza uitransfer iweze kufika kwenye spot market ndio utaweza ku withdraw. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa kuna watu pia wanakuwa na struggle kwa sababu pesa yake inakuwa iko kwenye market nyingine, inakuwa iko kwenye wallet nyingine, alitransfer kwa ajili ya kwenda kutrade kwenye market nyingine tofauti na spot, anataka ku withdraw inagoma, then anakuwa na struggle. Hichi kitu nimeona nikielezea pia. So it is simple like this, simple like this. Sasa naelezea process ya mwisho. Mtu anataka kusell sasa. Tuassume ulikuwa uko hapa, hii Doge tuliibuy pale ilipokuwepo. Tuassume bei imepanda sasa, unataka kwenda kusell. Utakachokifanya uta click coin husika, kama ni Doge, kama hapo na BNB, kama mfano kama una Luna, kama inavyosoma hapa, kama una coin yoyote utaiclick ile coin husika. Baada ya kuiclick utachagua pair Doge USDT, sawa eh? Ili ukatrade kwenye market USDT uta click. Baada ya kuclick saa hizi sasa, mara ya kwanza kumbuka tulikuwa kwenye buy, sasa hizi utaenda kwenye sell. Utakapoenda kwenye kusell, tuassume ulibuy katika hii price, sawa eh? Ulibuy katika hii price, Doge zako zote ukitaka kuziuza zinasoma dola 50 mfano kama hapa, maana umeselect maximum. Sasa tuassume baadaye imepanda imefika hapa dola 45. Baada ya kufika 45 unataka kusell, maana yake utaenda hapa uta drag 100% uta sell. Kwa hiyo utaona kwamba ulinunua kwa dola 50, saizi una dola 57, maana yake una profit dola 7, almost asilimia kama 12, 13 hadi 14 na kuendelea hadi 15 hapo inacheza. This is a profit ambao unakuwa umetengeneza. Ushaelewa vizuri hadi hapo? Sasa this is how it is. Kwa hiyo nilielekeza namna ya kuweka open order kwamba hauna nafasi ya kuweza kulifuatilia soko muda wote, lakini unataka itakapofika kwenye ile price ya chini uweze kubuy. Na maanisha nielezea namna ya kuweza kubuy. Una buy low, kwa uliseti bei yako chini kule. Kwa hata kwenye kusell pia. Market price kama unavyoweza kuona ni hii hapa, lakini unasema kwamba hapana, mimi nataka ni sell itakapofika dola labda dola 0.5, sawa eh? Itakapofika dola 0.5 nataka ni sell ili nikisell nipate dola 63. Kwa hiyo utakachokifanya hata kama bei yoyote hapo utaandika dola, utaandika amount kama dola 0.5, then utakuja uta drag hapa 100%, alafu baada ya kudrag 100% utakuja uta click sell. Hiyo dako itakaa pia kwenye open kwa sababu umeuza bei ya juu kuliko bei ya sokoni. Hapo make open order either take profit order, kwamba itakapofika kwenye price hii mimi nataka isell automatically niweze kukutana na profit. Maana market inavyo move haikupi taarifa. Market ina move sometimes umelala, market ina move sometimes uko busy kazini, sometimes market ina move unakuwa uko busy na majukumu mengine, hizo uko safarini, you understand? Sasa either uko out of network.
Lakini ukifanikiwa kuseti order zako, ukifanikiwa kuseti open order zako, manake soko litakuingiza sokoni hata kama hauko live sokoni muda huo. You understand? Kwa huu ni muhimu wa kutumia hizi orders na cancel pia hapa. But for our case sikuwa na mpango wa kununua Doge, nataka ni sell katika current price vile vile. Katika current price maanake nita select price ya hapa chini, then nita click sell, boom, nitakuwa nimefanikiwa kusell. Kama unavyoweza kuona hazijakaa kwenye open order. Saizi nikiclick nikienda kwenye buy available balance nitafanikiwa kuona USDT zangu zote zimerudi tena. Na hata nikienda kwenye wallet na kutaka ku withdraw sasa, nikienda kwenye wallet na kutaka ku withdraw, kwanza zimodi zimekuwa tena dola 100 kama unavyoona instead ya 50, kwa sababu 50 zilikuwa ziko kwenye Doge na Doge imeweza kuondoka hapa, inasoma zero balance. Kwa sasa nitakapotaka ku withdraw hii 100 yote nitafanikiwa ku withdraw kwa sababu haiko kwenye open order yoyote, lakini pia haiko sokoni, iko kama USDT. So guys, nimeelezea kwa ufupi namna ambavyo unataka kutengeneza portfolio, na hii sio kwa mtu anayetaka kubuy Doge tu. Hata kama unataka kubuy Doge, unataka kubuy Shiba, unataka kubuy Pepe, unataka kubuy coin yote ambayo iko hapa kwenye exchange, kwa unataka kutengeneza kitu kinaitwa portfolio, kwamba hapo kwa kuna portfolio yako ili market ina move iweze kutengeneza profit. This is how you do. Cha kuzingatia, unaenda kwenye market, ukiwa hapo unaenda kwenye market, una search coin yako husika yoyote ambayo inataka, inaweza kawa Pepe, inaweza ikawa Shiba, sawa? Shiba inaweza ikawa coin nyingine yoyote ambayo utaona wewe inafaa, then uhakikisha kwamba uko kwenye spot market utafanikiwa kubuy. This is jimmyjah from CMX Trading. Naamini mtakuwa mmefanikiwa kupata haya madini na yataweza kuwasaidia. This is question and answer, na kama nilivyosema, endapo utaona kuna swali ambalo unahitaji kumsaidia mtu based kwenye ile topic husika, basi nitakuwa natoa short clip kama hizi kwa lengo la kuweza kusaidiana. Don't forget to follow on our social networks, Instagram, Twitter na pia Telegram. Kote tunatumia jina la CMX_trading. Ukisearch CMX_trading kwenye Twitter, Instagram pamoja na Telegram utafanikiwa kutupata. Telegram kuna nini? Telegram kuna channel yetu. Telegram tuko na channel ya signals ambayo tunakuwa tuna share signals mbalimbali ambapo unaweza kutrade kwa kupata signal kutoka kwenye Telegram yetu. Kitu kingine pia, don't forget to like, don't forget to comment, usiogope kuuliza swali, usiogope pia kutoa pongezi kwenye comment. Yeah, hii comment iko kwa ajili ya kudiscuss. Kama kuna chochote unahitaji kudiscuss, open a comment hapo chini, wenzako watakujibu na sisi tutakujibu, then tutakuwa tuko kwenye page moja. Thank you. This is jimmyjah. Until next time.